Mtazamaji wa Lokoma TV, hii ndio ile Road to Ndola Zambia, club ya Simba, mguu kata mguu pande mguu ndwele kuelekea nchini Zambia ambako tarehe 16 siku ya Jumamosi majira ya jioni itakuwa klabu ya Simba anatupa karata yake ya kwanza kuwania kufuzu makundi klabu bingwa barani Afrika. Wenyewe wanasema hizi ndio show za klabu ya Simba, na hao unawaona ni sehemu ya wadau wa klabu ya Simba, mashabiki, wanachama, wakereketwa na wale wahafidhina wa klabu ya Simba wapo tayari kwa vita ya kutafuta alama tatu nchini Zambia, nchi ambayo tayari washawahi kuiua Nkana Red Devils, washawaondoa kwenye mashindano ya Red Arrows, na sasa ni zamu ya Power Dynamos. Baba baba la baba, niambie
Freshi.
kwanza, nataka nisikie kile ambacho umejiandaa kuelekea Zambia kushuhudia timu yako unaipenda ya Simba ikitafuta alama tatu muhimu ili iweze kufuzu makundi hapo baadaye.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo kila kitu. Katuamsha salama, hatimaye siku imefika na hatimaye naamini kwa uwezo wake Zambia tunaingia.
Zambia sema inshallah.
Tunaingia. Yani pili tuwashukuru kamati ya Roho Mbaya kwa kutuwekea bei na rafiki kwa sisi wa hali ya chini, tuwapongeze kweli, wamejitahidi.
Hilo jambo la kwanza zuri kabisa, lakini jambo la pili ni kwamba nataka sasa uniambie namna ambavyo unaiona timu yako ya Simba. Mna ngao ya jamii mpaka sasa, mna alama 6 mpaka sasa kwenye ligi, au sio? Mna Baleke na goli 2 kwenye ligi, mna Moses Phiri kama Onana na goli 2 kama sijakosea. Nataka uniambie sasa kwenye picha unategemea kwenda kuona nini pale Ndola nchini Zambia?
Mimi naamini kabisa mechi hii ina mabadiliko mengi sana kwa sababu Simba tunahitaji kwenda group stage kwa sababu sisi level zetu ni kufika nusu finali. Siamini kama Simba itahitaji kutolewa kwenye raundi. Sidhani kwa sababu kama maandalizi yametutosha, kwa sababu wiki mbili tatu tumecheza mechi za kirafiki kama tatu tumeshinda. Naamini mechi hii ina mabadiliko mengi sana, yani kiasi kwamba tunaenda kufurahi. Yani ile Simba tuliokuwa tunaitaka naamini inaenda kutuonesha dhidi ya Power Dynamo Zambia pale.
Bwana, mnaambua nyinyi klabu ya Simba mna bahati sana na nchi ya Zambia. Tangia Mufulira Wanderers huko Simba alifungwa 4 Tanzania, akaenda kumpiga mtu 5 kwenye nchi yake, na hii imeandikwa kwa wino wa dhahabu kwenye rekodi za shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Lakini mmewahi kuitoa Nkana Red Devils kwenye miaka karibuni. Red Arrows alikuja hapa kwenye uwanja wa Mvua, Morrison akafanya kila kitu, lakini pia mmepata kuipasua safari mnaye Power Dynamos ambayo imeingia kwenye anga zenu. Bahati ya nchi ya Zambia na Simba itakuwa sehemu yenu.
Kwanza sio bahati tu, ni kwamba hata CAF. CAF unajua wanapenda sana mpira wanaocheza Simba, eh? Kwa sababu ukitoa nchi za Kiarabu, Zambia ndoko kuna vipaji vya mpira. Na CAF wanahitaji vitu vizuri, yani vitu vizuri, yani mpira mzuri. Kwa hiyo naamini kabisa tukiwatoa Simba hapa nje na Dar es Salaam, tuwapeleke wapi? Ukiangalia Kenya, Burundi kawaida wametupeleka kule kwa sababu kule kuna burudani. CAF wanataka burudani bwana. CAF waweza wakatupeleka Simba Rwanda kwa sababu sisi, yani Simba inavyocheza, yani takribani dunia nzima inashuhudia Simba ana nini. Umeona? Na ndio maana hata rais wa FIFA ametukaribisha Zambia. Kwa yani kwenye hilo nawapongeza CAF, wanajua.
Nyinyi mmealikwa na rais wa FIFA, lakini wenzenu wamealikwa na rais wa Rwanda Paul Kagame. Hapa kuna utofauti hapa eh?
Si ndio maana nimekutofautishia. Kwanza wenzetu wanakwambia kule wanafuata wanawake, sisi tunafuata mpira. Sasa sisi hatuwezi tukafuata wanawake kwa sababu wameanza kufananisha wanawake.
Bado hawajasema na watasema eh?
Wanakwambia oh, wanawake wa Zambia wabaya. Kwanza mimi naamini kula washindi mpaka sasa hivi washamkosea Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi tunaenda kupambana. Na ndio maana sisi ni Simba, ni sisi tunaenda kuwinda. Wao wanaenda kwa warembo. Kwa hiyo sisi tunawapongeza waende kwa warembo, wakitoka kwa warembo watatukuta tusharudi mjini. Tunawasubiri hapo.
Tarehe 20 mwezi wa 10 si mbali sana. Burna Boy atakuwa uwanja wa Benjamin Mkapa akifanya show na Alikiba. Show ya kufungua mashindano makubwa ya Africa Super League. Wewe umejiandaaje?
Hujaniambia hiyo
Mimi ndo nakupa za ndani, hizi za nje sasa nakupa za nje kwamba Burna Boy yupo hapa Giant.
tarehe 20.
Tarehe 20 mwezi wa 10.
Yaani Yaani da, sio nisemaje? Kwa sababu yani kwa nini nimekwambia CAF na FIFA wanapenda mpira mzuri? Waliangalia zile timu 8 wakajua Simba na National Ahly ndio timu pekee zinazotoa burudani nchi hii. Na ndio maana sisi ndio tunafungua dimba. Kama naambia Bana Boy.
Mimi nakupa hizo.
Sasa Bana Boy pale manake mpaka sasa hivi Diamond ameshashuka kiuchumi.
Diamondplatnumz ameshushwa kiuchumi baada ya kutoka kukopa onyesho.
Sasa unadhani wewe ukiimba na yule mwamba mwanangu, da. Kwa kweli nawapongeza sana viongozi wa Simba. Na kwa nini mimi nilichagua Simba jamani? Da, Simba inanipa raha. Unajua hii safari nilikuwa naiota yani sijaoga ujue.
Ila umekula.
Sijaoga, sijala. Hata shemeji yako nimemwambia nitakula Chalinze, maana siwezi nikala Dar es Salaam. Jezi ya Simba msimu huu, hata kama hujaoga, ukivaa tu umeoga.
Kivaa tu.
Umeoga.
Bwana, tayari kimuemue kimewapata National Rally. Baada ya kupangwa na klabu ya Simba, Ahmed Ally kafanya interview nyingi sana vyombo vya habari vya nchini Misri, lakini siku za hizi karibuni tayari klabu ya National Rally imemchukua striker kutoka nchini Ujerumani, kutoka Borussia Dortmund, Modest, kuja kutia nyama huku.
Kwanza mimi nakukumbuka siku moja ulikuwa unamuoji nani yule?
Nani tena, mbona kunichonganisha na dunia?
Kuna yule nani yule mwanangu sana wa Simba Sports yule anajiita nani?
Dr. Mo.
Ah no. Juzi tu hapa akawa anasema mbona bwana akawa anasema kwa nini mnashindwa kumpa Ahmed Ally heshima yake?
Miraji mara moja.
Hapa kweli ndo nakuja kugundua Ahmed Ally acha tambe. Acha tambe kwa sababu nchi hii hamna msemaji kama yeye. Umeona eh? Sasa kwa nini narudi kwamba CAF wanapenda mpira mzuri? Waliangalia National Ahly ndio mpinzani mkubwa wa Simba Sports. Na ndio maana leo hii tunaenda kukutana mchezaji katoka wapi?
Bundesliga, Borussia Dortmund.
Ya, kwa yote ni mafanikio ya Simba pamoja na CAF wenyewe na uongozi wa Simba. Kwa sababu bila uongozi, bila CAF, bila Mo tusingewaona hao watu.
Asante.
Asante sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.